Bana, hapa tuko mkoani Kigoma, kata moja inaitwa Katosho. Bana, hii ni bandari ya nchi kavu ndani ya mkoa wetu pendwa, mkoa wa Waha wa Kigoma. Bana, hapa bana ni ujio wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kaja kwa niaba ya kuzindua reli ya SGR. Kama mnavyoona watu walivyojaa, wamejaa kweli kweli, Kigoma imetapika, asikwambie mtu. Watu wanakula wali, watu wanapiga stori, watu kama mnavyoona kila mmoja na mambo yake, lakini nina lengo moja tu hapa, nataka nikaongee na vijana ambao kwa namna moja au nyingine wanataka wanipatie taswira ya ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kijana, habari yako? Unaitwa nani? Sogelea mic kidogo. Unaitwa nani?
Ilham.
Na?
Ilhamu.
Rihamu, unasoma mwanafunzi? Kidato cha ngapi? Unaongeleaje ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan?
Tunashukuru sana kutetea reli ya CRA hapa. Maana tunakuwa tunasumbuka sana kwenye usafiri.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo reli treni itakuwa inasafiri masafa marefu kisha kwa haraka kusema kutoka hapa Kigoma hadi tuseme Dar es Salaam huko.
Na ukiwa kama mwanafunzi kioo cha jamii, unaongeleaje hawa watu ambao wamekuwa wakimpiga vita Mama Samia, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan?
Kwanza wote tunaona yani kama hawana akili vizuri.
Hawana akili timamu.
Ndio. Kwa hiyo tuwapige vita tu.
Bana, nashukuru sana. Hapa kuna kijana, habari yako?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani chifu?
Kwa majina naitwa Bernard Migami Kasongo aka Genius Boy.
We, unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha tano katika shule ya sekondari Nyarubanda Boys pale.
Bana, ujio wa Samia dokta wetu, mama yetu kipenzi, unaongeleaje? Unamwambia nini mtazamaji wetu kwamba ujio wa Samia unaongeleaje?
Kwanza ujio wa Samia katika mkoa wetu wa Kigoma tumeupokea kwa shangwe. Tumefurahia sana Kigoma kupata SGR ambayo tutakuwa tunasafiri kwa urahisi kutoka hapa Kigoma hadi Tabora, yani itakuwa ni simple kuserikali.
Ndio. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan unamwambia nini kuhusiana na kidato cha tano?
Kwanza si mama kidato cha tano tunampongeza, tunamshukuru kwa kuweza kutuongezea shule katika kata mbalimbali. Kwa hiyo aendelee kupiga kazi. Yaani sio mitano tena, ni 50 miaka.
50.
50 miaka.
Bana, umetisha sana mwanangu.
Poa poa, kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani chifu?
Naitwa Morgan Nelson Regard.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha sita.
Shule Kigoma Sekondari.
Kigoma Sekondari. Boys pale.
Bana, ujio wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wa Kigoma unampa asilimia ngapi?
Yani hapo nimpe 99.999. Yaani ukifanya approximation 100 zimeenea zote.
999.
Kabisa. Yaani hapo mama, yani cha kumwambia hapa ni sio miaka 5 tena, miaka 50.
Ina maana mpaka mashuleni wamewaruhusu mje kumpokea mama yetu.
Yaani tuje kumpokea kwa sababu tunajua uwepo wake. Ametusaidia sana, ametujengea pale shule, watu tunalala kwenye nyumba visafi. Yaani vyombo vyenyewe vina mataa, wewe mwenyewe unalala unafurahi kabisa.
Hongera sana, hongera sana kijana. Poa, ni aje?
Miaka nzuri.
Safi safi kabisa, kama kawa, mnyama kabisa.
Kama kawa. Harakati vipi? Mwamba na wewe ni mwanafunzi?
Mimi ni mwanafunzi kidato cha tano kutokea katika shule ya Kigoma Sekondari.
Kidato cha ngapi? Kigoma Sekondari. Bana, tuko na mwamba hapa kutokea Kigoma Sekondari. Bana, ujio wa Samia Suluhu Hassan dokta, unaozungumzia nini ndani ya mkoa wa Kigoma?
Kwanza niseme kwa upande wangu mimi nimefurahi sana baada ya mama kuja huku Kigoma Sekondari Kigoma, maana ni kwa muda mrefu alikuwa hajaja kututembelea. Kwa mpaka sasa hivi yani kwa raha nilionayo sijui nisemaje.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo unampa asilimia ngapi dokta?
Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mimi nampa 100% kabisa, zote zote.
Kwa hiyo nikisema dokta mitano tena unasemaje?
100 tena.
Sio mitano, 100.
Sio mitano.
Bana, mmetisha sana.
100 tena.
Kama kawaida, unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Meshack Timotheo Jacob.
Unatoka wapi?
Mimi natokea Kagunga, Kigoma hapa hapa.
Ndio.
Ndio nasoma shule ya Kigoma Sekondari.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tano.
Bana, mama kaja Kigoma. Kama mnavyoona watu walivyopendeza hapa. Watu wamejaa. Watu wamefurika kweli kweli ndani ya mkoa wa Kigoma. Na unampa asilimia ngapi mama kwamba ujio wake huu?
Mimi kwa mama asilimia ninazozitoa 100% mara 1000, yaani hizo asilimia uzidishe, sijua ni asilimia ngapi. Kwa maana sisome hesabu mimi. 100% zidishe mara ngapi? Mara 1000.
Kwa hiyo ametisha sana.
Yaani sio kutisha sana. Yaani ametisha, akatisha, akatisha ndio unamalizana sana.
Na unawashauri nini hawa watu ambao wamekuwa wakipigana sana na serikali yake kuisema vibaya?
Yaani mimi cha kuwashauri kwamba inatakiwa kwanza watuambie ni kitu gani wanachokihitaji ili mama ionekane labda ameshindwa kutimiza au la. Wakisema akishindwa wampige vita.
Sawa.
Lakini kwa imani yangu mimi mama hamna kitu ambacho anaweza kashindwa kutimiza katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kila mkoa amefika, hatimaye leo yupo Kigoma. Ni furaha sana kwa wana Kigoma, kama unavyoona chakula kimegawa kwa mwananchi, hamna mwananchi aliyeshinda njaa kwa siku ya leo.
Bana, nashukuru sana.
Amina.
Bana, kama mnavyoona hapa ninaendelea kufanya interview ya watu mbalimbali. Hapa nilikuwa na baadhi ya wanafunzi wakiendelea kusherehekea ujio wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi hapa nataka nielekee kidogo nijaribu kufanya mahojiano mawili matatu na baadhi ya wananchi. Kama mnavyoona hapa nipo naelekea hapa kwa mshikaji mmoja hivi. Oya, mambo vipi? Mambo kama kawa.
Unaitwa nani mwamba? Idi, unatokea wapi? Bana, hapa tuko kwenye ujio. Kuna tukio maalum sana ambalo mama amekuja kuzindua SGR ndani ya mkoa wetu wa Kigoma.
Naam.
Mnajivunia nini kama wana Kigoma?
Tunajivunia sana mama, katupendelea.
Au sio?
Katupendelea sana mama. Mungu amweke.
Unampa asilimia ngapi mama kwa tukio hili?
Asilimia yani niseme 100.
100.
Yeah.
Bana, wana Kigoma wanafurahi, wana Kigoma wanapata raha. Unajua ujio wa mama kwa namna moja au nyingine umegeuza kuwa fursa kwa watu wengi ndani ya mkoa wa Kigoma, na mimi sijachoka, nitaendelea kuwatembeza sehemu mbalimbali ambapo mnavyoona wananchi kweli wanafurahia kweli kweli. Oya, mambo vipi?
Safi kaka, safi.
Kama kawa. Na kuona umepigilia kweli kweli.
Niko na uzi wa Masamia.
Au sio? Mambo, naitwa nani?
Naitwa Mbaruku.
Mbaruku bana, leo tuna ujio wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mbaruku Bambo.
Una taarifa amekuja kufanya nini?
Ndio kiongozi. Mama Samia akaja kwenye kuzindua mradi wa reli mpya ambayo reli hiyo masaa 7 kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam.
Kuzindua mradi wa reli.
Kwa kweli tulikuwa tumetisha sana.
Au sio?
Masaa 7.
Bana mnatisha sana.
Na mke Dar es Salaam muda si mrefu.
Oa, mambo vipi?
Safi, habari.
Dadangu kwema?
Kwema.
Ah, naona umepigilia kweli kweli Mama Samia mtupu. Oa, unatisha sana.
Ni mamangu nampenda sana. Nampenda sana mamangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Jackson John.
Rose Jackson John, unatokea wapi?
Tokea Kidahwe.
Kidahwe. Manake Kidahwe iko ndani ya mkoa huu wa Kigoma. Bana Rose, unawaambia nini watazamaji kuhusiana na ujio wa Dr.
Mkoa huu.
Samia Suluhu Hassan?
Mimi ninachofurahia kwanza ujio wa mama.
Ndio.
Kwa sababu kwanza mama ametufanyia vitu vizuri.
Ndio.
Mama tukimwona yuko hapa si wenyewe tuna furaha. Mimi mwenyewe nilitoa ndoo kichwani, nilikuwa nabeba maji, nilikuwa naona giza, sasa hivi naona na umeme na barabara, yani kaleta vingi sana.
Ndio. Au sio? Yaani kaleta umeme, kaleta maji, kaleta barabara, vitu kibao.
Yani mimi sijui hata nisemaje.
Bana, huyu dada yangu Rose anatisha.
Yani sijui nisemaje rafiki.
Anazungumza mambo makubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Hebu endelea.
Mama amefanya vitu vizuri. Kwa mimi kwanza namshukuru mama kwa kuleta kwanza umeme kijijini kwetu Kidahwe, kutuletea kwanza maji, kututoa ndoo kichwani, kutuonyesha kwamba mama anatupenda sana Kigoma.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema Kigoma tuoe, mama oi.
Rose, kuna watu ambao wamekuwa wakipingana sana na serikali ya mama.
Be.
Unawapa ushauri gani?
Waliyekuwa wanaweza kumpinga mama sasa hawana uwezo. Tunaomba mama mitano tumpe mingine na mingine.
Bana, anasema wanajisumbua hao wanaompinga mama. Wana Kigoma wanasema mama tunakupenda, sio mitano tena, ni zaidi ya mitano.
Yaani tunampa mpaka 10.
Bana, hapa nina bibi yangu kipenzi kabisa. Bibi, shikamoo. Sijambo. Unaitwa nani bibi? Ndio. Bibi, baadaye angalia kamera bibi. Nataka Samia Suluhu Hassan akuone. Anadhani atakupa. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Bibi, hapa unajua kuna shughuli gani ambayo imekuja kuifanya Dr. Samia Suluhu Hassan? Wanasema amekuja kuzindua reli ya SGR ambayo utakuwa unatumia masaa 7 kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Unampa asilimia ngapi mama? Angalia kamera, mwambie akusikilize.
Angalia huku bibi unapoongea.
Akusikilize. Akusikilize mama. Unampa asilimia ngapi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayokuja kuifanya hapa Kigoma? Hongera sana. Na hawa watu wanaokuwa wanapinga serikali yake unawashauri nini? Hawana kitu mama. Ni maneno tu lakini hawana chochote. Mama kwema?
Kwema, salama.
Habari zangu. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Peter.
Mariam Peter, unatoka wapi?
Mungu hapa hapa kabisa.
Ah, kumbe ni hapa hapa. Mariam, kuna tukio ambalo Dr. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuja kuzindua SGR, reli ya kisasa ambayo tutatufanya sisi wana Kigoma kusafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam kwa kutumia masaa 7. Na nilitaka nijue wana Kabingu ambayo ndio hii Katosho, mmempokeaje na mpokeaje wa uje wake?
Tumempokea vizuri
Na mna furaha kubwa sana.
sana.
Unawaambia nini watazamaji wanaotuangalia kwamba Samia Suluhu Hassan kuja kwake hapa Kigoma tutafarijika au tutapata faida gani kupitia ujio wake?
Jamani, tunamshukuru sana kuingia katika Kigoma, kutuwekea reli, tunamshukuru ya kisasa, tunamshukuru sana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na wapo kundi baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipinga sana serikali yake. Unakuta wanaongea maneno mabaya, wanamsema vibaya. Unawashauri nini?
Hao ni wajinga, wajinga hawajitambui, na ndio maana nimemzaa majina wake.
Ni wajinga, hawajitambui. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Ah, unaitwa Mama Samia.